Watazamaji wangu, kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Mungu ametupa neema, tumeamka salama na mioyo yetu ingetamani na ni nini kitu Mungu wetu angependa kusema mara tu baada ya kuamka, tunapojiandaa kwa kazi zetu au biashara zetu, masomo yetu, kilimo chetu, shughuli zetu za uzalishaji. Baba Mungu, pokea sifa. Kuwa hai sisi ni kuona kusudi lako litimizwe, maana ukuficha kweli hii kwamba kuishi kwetu ni Kristo, la sivyo kufa ni faida. Maneno haya yalinenwa na mtumishi wako, yanasimama ni ya kweli. Tutembee na wewe katika siku, mawazo yako yakamate fahamu zetu, tusiondoke. Kae karibu. Asante Bwana, shukuru kwa sababu upo na uko tayari kusema nasi. Jina la Yesu, amen. Leo asubuhi nimeamka na neno hili kwamba nimejiuliza, ona kuna andiko linazungumzia habari ya nalifurahi waliponiambia atwende nyumbani mwa Bwana. Liko neno hili limenenwa vizazi na vizazi katika kitabu cha Zaburi, limenenwa na vizazi vya zamani sana, na likaruhusiwa katika Mungu lisimame kama andiko la kudumu, kama neno linalokaa vizazi na vizazi linalosomwa. Na alifurahi waliponiambia. Imeandikwa katika Zaburi ile ya 122 mstari wa kwanza. Na alifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Na alifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Neno hili kwa nini limekuja katika moyo wangu? Ninaiangalia ile bidii ambayo huwa tunakuwapo nayo wachungaji ya kuhimiza mambo ya ibada na kuwakumbusha, jamani, msisahau Jumatano jioni ni ibada. Jamani, msisahau Ijumaa jioni ni ibada. Jamani, msisahau kuna mkesha. Msisahau Jumapili kuwahi saa ya ibada. Msisahau kwamba kuna kurudi tena ibada ya mchana kuelekea jioni ya Jumapili. Maneno haya yanahimizika kichungaji, lakini swali kubwa ni kama kuna anayefurahia matangazo ya twendeni nyumbani mwa Bwana. Twendeni nyumbani mwa Bwana. Wakati ule mimi sijaokoka, niliwaambia nilishakuwa na dini, lakini nilikuwa sijaokoka. Ilikuwa ikifika Jumamosi, Ijumaa jioni, ile eneo nilikuwa nakaa milimani huko kwenye vijijini, nasoma shule ya msingi, bado ndio naanza kuona watu wa Kristo. Nikawa naona inapigwa kengele Ijumaa kama saa 12 kamili. Kuna kengele inalia ding dong ding dong. Alafu anasema hiyo maana yake Sabato inaanza. Nasikiliza. Nikagundua na wenzangu na au wakajulikana wanaitwa Wasabato. Baadaye nikaambiwa tena kuna kengele inapigwa Jumamosi jioni tena. Nao wanasema hao ni ndugu zetu wa madhehebu pia ya Kikristo kwa ajili ya ibada ya kesho. Wanapiga hiyo kualika watu wawe tayari kwa ajili ya ibada.
Kesho ni siku ya Bwana, ni siku ya kwenda nyumbani kwa Bwana. Ndugu zangu, mimi nilikuwa nikitamanishwa na wale watu walivyokuwa wanafurahia maandalizi ya kwamba kesho ni siku ya kwenda kwa Bwana, ni siku ya Bwana. Na watu wamefua, watu wanapiga pasi kwa bidii. Vitu vinawekwa sawa sawa kwa sababu kesho ni kwenda nyumbani kwa Bwana kwenye ibada. Mimi na ya kwangu mwenyewe sisemi wakati huo, naangalia tu, nimekuja tu kusoma kule kwenye sehemu za milimani kwa nilienda kwa ajili ya kurudia darasa la 7. Sasa ninaangalia mambo yanavyo, shughuli zinavyofanywa kule, bidii hizo, bidii zilivyokuwa zinafanywa zinakutamanisha ujue kwamba watu wanafurahia. Watoto wadogo asubuhi ikifika ile Jumapili vinaamka, vinataka viogeshwe, vinavalishwa vizuri kwa ajili ya kwenda nyumbani kwa Bwana. Wakati mzazi akichelewa ndani na saa za kwenda kuwahi Sunday school zimefika, vitoto vinasema mama, tutachelewa. Unasikia naambiwa kaka yake, wawaishe watoto, wawaishe watoto. Wana raha, wanaruka ruka, wanafurahiana. Siku ya kwenda nyumbani mwa Bwana imefika. Nikasema jamani, haya mambo ya kuna raha ya kwenda ibada kiwango hiki. Kumbe Bwana, hii raha iliandikwa kwenye neno la Mungu kwamba nalifurahi walipo. Kumbe kuna watu wa zamani huko hatujazaliwa sisi, wanasema walifurahi walipoambiwa na twende nyumbani mwa Bwana. Lakini katika kizazi hiki pia tumeona watu hata ukimwamsha asubuhi kwamba utachelewa ibada, unaweza kukuta kwamba anaona kama unaleta ghasia, hayuko tayari. Unajua labda jana alienda send off, jana alikwenda sijui mnaita nini reception. Watu wa siku hizi, mimi naziita siku za mwisho ambazo maandiko yanasema zitakuwepo nyakati za hatari. Hizi nyakati za hatari ni pamoja na kwamba dalili hizi za hili andiko si zinaanza kuisha. Hata sasa utaanza kushangaa labda watu wanapoambiwa ni utachelewa, amka utachelewa, badala ya kufurahi asante kuniamsha nisije nikachelewa kwenda nyumbani mwa Bwana, labda huenda wanasikia Bwana siuende, siutangulie. Yaani hakuna ile raha, kuna kitu kinapotea. Kuna kitu kinapotea. Lakini nikwambie hivi, hata ukiona mtu unamweleza ukamwambia kwamba usisahau leo Jumatano ni ibada, usichelewe, usisahau Jumatano ni ibada. Mnakutana tu anaenda kazini, ukamwambia usisahau leo ni Jumatano. Swali ni kwamba je, anajisikiaje anaposikia unamkumbusha leo ni Jumatano, siku ya ibada? Si unaenda kazini eh? Jamani, usisahau kuomba ruhusa jamani, leo Jumatano. Na mfanya biashara anambia bwana, wewe unajua saa ngapi sasa? Saa 9. Unajua leo Jumatano siku ya ibada, usichelewe ibadani. Je, ile furaha iliyoandikwa katika Zaburi ya 122 inasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana, ipo au kuna kitu kina unasikia kumjibu kwamba bwana, kwani mimi sijui? Mpaka unikumbushe, kwani mimi sijui? Yaani anataka lisizungumzwe kwa sababu kwake ni kero. Ukikumbushwa kwenda ibada unasikia ni kero. Ukikumbushwa leo ni mkesha ni kero. Ukikumbushwa leo ni Jumapili tuwahi asubuhi Sunday school ni kero. Lakini sivyo ilivyoandikwa. Ilivyoandikwa ni kwamba nalifurahi. Sasa nilipokuwa naandaa somo hili, nikawa nafikiri hii furaha ya kwenda nyumbani ya Bwana ilikuwa inaletwa na nini? Ili kwamba kama tuna kizazi na sisi ambacho tunakilea sisi wachungaji wa siku hizi za mwisho, tujitahidi katika wakati wetu kuzungumzia na kuhimiza na kuyaonyesha yale mambo ambayo yanalazimisha, yanaleta hiyo furaha. Furaha haizuki, furaha ipo na sababu zake zipo. Sasa kama tusipojua vitu vilivyokuwa vinaleta furaha Nyakati hizi za mwandishi wa Zaburi hii ambavyo vilikuwa vinaamsha hamasa za ibada za kwenda nyumbani mwa Bwana ndani ya watu wa kizazi kile, tutashindwa sisi kuamsha furaha ile ndani ya watu wetu kama hatujui vionjo vilivyokuwepo ambavyo vilikuwa vinasababisha watu kuwaza nyumbani mwa Bwana kuna uzuri. Na watu waliimba, na nyinyi mnafahamu ndugu zangu, wengi mmepitia katika nyumba za Mungu na wengine mmeokoka. Mlikuwa watu wanaimba kwamba nalifurahi waliponiambia. Imba. Sasa hata kama hawaimbi sasa lazima tuende pale pale. Kuna kionjo gani hakipo? Ili tukitafuti, tukijue, tukifanyie kazi. Watu wanataka Mungu. Unajua tukisema watu hawataki Mungu ni kukosea. Kwa sababu tuliona Wayunani kadha wa kadha walipokwenda nyuma mahali pale Yesu alipo, walivyokuwa kama maandamano, wanasema tunataka kumuona Yesu. Hii habari ya kwamba watu hawataki, hamna. Kuna kionjo, kuna sababu ambazo zimepungua ama kunenewa ama kuzaliwa katika hiyo nyumba ya Mungu, yani havionekani vionjo ambavyo mwanzo vilikuwepo. Kwa hiyo ni kazi yangu asubuhi hii, wakati najua naongea na wewe, wakati unaenda kuanza kazi yako au biashara yako au mkulima mwenzangu. Siku hizi watu wanaweza kuwa wanaenda na simu zao zinasikiliza vipindi kama hivi. Una huku unafanya huku unasikiliza. Maana naongea na mtu ambaye huenda ni mmoja ambaye neno hili limo ndani yake mpaka leo, amejaliwa mpaka sasa. Akisikia saa ya ibada ni kwenda ibada, anachangamka. Akisikia leo ni juma ngapi siku ya ibada, anapata changamko, anasikia raha. Wapo mpaka sasa. Alafu wako ambao ama hatujawaambia uzuri wa nyumba ya Mungu, nyumbani mwa Bwana kuna nini, na hawajaonja raha ya ibada. Kwa hiyo ni juu ya mimi kama mwalimu wa asubuhi kukumbushia mambo ya muhimu kwamba ni nini vionjo vya nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu, tukisoma maandiko katika Mathayo ile 21 mstari wa 13, tukisoma nyumba ya Bwana ni nyumba ya kumfanyia Mungu ibada, anaita nyumba ya sala. Ilikuwa watu wanaona ni raha kwa sababu akifika pale wataongea na Mungu, watasema na Mungu. Ile mlango wa 21 mstari ule wa 10 na 13 akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, itaitwa nyumba ya sala. Ukipita nje ya hiyo nyumba unasikia watu wanazungumza, watu wanaimba, watu wanamfanyia Bwana ibada. Hakuna mtu anamchukia Mungu, hayupo. Wamegombana wapi? Walikutana wapi wakagombana na Mungu? Watu wana haja na Mungu kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo watu huwa wanakimbilia nyumbani, katika nyumba ya Mungu, sio wakati wana shida nyingi tu, huko tutaangalia mbele. Lakini ilikuwapo pia heshima ya kwamba nyumba ya Mungu ilikuwa ni nyumba ya sala. Unasikia hata nyimbo zinazoimbwa humo, watu wanafurahi wakiwa mle ndani wanaimba. Wanaimba katika umoja. Watu wanaweza kuwa ni 1000, watu wanaweza kuwa ni 500, wanaimba wimbo labda mmoja wa tenzi kwa pamoja. Tufani napovuma sana moyoni mwangu, huona pa kujificha mkononi mwa, unificha, unificha, adui hatanipata, unificha, unificha. Yaani watu wanaimba, wameangalia mbele za madhabahu ya Bwana, wanaona hata kama nimepitia matufani, majaribu makubwa, Lakini mimi kwa Bwana kwangu ni kimbilio na msaada, napata mahali pa kivuli. Aketie katika uvuli wake, aketie mahali pa juu kwake aliye juu, anaketi katika uvuli wake, anafunikwa na ile nguvu, hupata mahali pa kujificha, maana Bwana humfichia hapo maadui zake wanapotaka kumharibu. Anaona anapokwenda kuwa mbele za Bwana namna hii, anapatia faraja katika nyumba ya Mungu wakati wa sala. Nyumba ya ibada ni nyumba ya sala. Inamtaja Mungu kama Mungu, inamwita Mungu kama Mungu aliye kimbilio, aliye msaada, aliye mtetezi, aliye Bwana wa vita. Ndiyo kazi za nyumba ya ibada, zina raha yake. Nilienda siku moja, Mungu alinijalia nikaenda Israel, na nikawa najiuliza sasa tukifika huko mimi nitawaza nitafanya nini? Waliposema leo tukitoka hapa Kana ya Galilaya tunawahi haraka sana kule Yerusalem, maana wanaingia ni Ijumaa, ni siku ambayo ni Sabato kesho. Mwisho kuingia jiji la Yerusalemu ni saa 10. Watu walivyokuwa na bidii wanavyojua eti kesho ni Sabato kesho, watu wanavyojiandaa, watu wanasema ikifika saa 10 jiji lina hakuna kupiga hata honi ya gari hairuhusiwi. Alafu kelele za ovyo hamna, watu wanajiandaa kwa siku ya Bwana. Tulipofika karibu na lango hilo la kuingia, tunaambiwa kwamba unatakiwa kuimba wimbo wa kuingia jiji, mji mtakatifu ya Yerusalemu. Na wanatuwekea kanda ya Kiswahili kwenye magari yao. Yerusalemu, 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 mji mwema. Saa 10 kasorobo gari zinakimbizwa tuingie ndani. Tulipovuka na kwamba tunaenda kwenye hoteli, yani hali za hewa nakwambia ni hivi, watu wanafurahi, wanasema siku ya Bwana inakaribia. Sasa hata kama kitapotea hiki kitu kitaenda kupotea, kitapotea kwa sababu kuna kitu kinapotezwa. Lakini furaha ya nyumba ya Mungu ipo katika swala la kwamba tunaenda kukutana na Mungu wetu katika nyumba ya ibada. Lakini jambo la pili ni kituo cha mafundisho na maonyo ya Bwana kuhusu waendao mbinguni. Mimi nawapenda watu wa railway, nawapenda pia na watu wa Air Tanzania huko, uwanja wa ndege huko. Mimi nazungumza ndege zetu za Tanzania. Unasikia tangazo kama ni railway, wanasema treni ya kwenda Mwanza iko karibu kuondoka, abiria wote mnatakiwa kuwa tayari ndani ya viti vyenu. Yaani matangazo ya safari. Katika Mungu anasema Ibrania ile 10:25 anasema wala wasiache kukusanyika kama ilivyo kawaida wengine, waendelee kufanya hivyo. Wanasema wakizidi kuonyana kwa kadri wanavyoona siku ile inakaribia. Kwa hiyo ibada mkifika sema mafundisho ni matangazo ya mambo ya muhimu, namna ya kukaa, namna ya kutembea kama mtu anaenda mbinguni. Waenda mbinguni, taratibu zetu za waenda mbinguni, waovu hatuhitaji. Bwana Mungu wetu ni mtakatifu. Kitu kilicho kiovu kisionekane. Tabia mbovu, tabia hii haifai, njia, mwenendo huu haufai. Ni kituo cha maandalizi ya kwenda mbinguni. Namba 3, kuna majibu ya Mungu kwa waombaji. Nikisoma ile Samueli wa kwanza mlango ule wa kwanza mstari wa 17, unaona jinsi ambavyo nyumba ya Mungu ilikuwa inapewa heshima kwa sababu kuna matukio ya kupata majibu. Nyumbani mwa Bwana kulikuwa na majibu ya watu walioteseka, watu wanaolia kwa mateso. Mstari wa mlango wa kwanza pale mstari wa 17 nikusomee. Wote mnajua habari ya mwanamke Hana ambaye alikuwa hapati mtoto muda mrefu na akawa amesafiri ameenda Yerusalemu kwa ajili ya ibada ambayo ilikuwa inafanyika mara moja kwa mwaka. Yuko kwenye nyumba ya ibada na anaulizwa, anasema, si kwamba mtumishi wako nimelewa, na mimina moyo wangu kwa Bwana katika nyumba ya ibada. Na Eli alipogundua ni hivyo, andiko linasema mstari wa 17, ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomuomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake asubuhi na mapema, akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake haukukunjamana tena. Hebu fikiria kama mtu alikuja amekunjamana uso katika nyumba ya Bwana kwa taabu alizokuwa nazo, anapata jibu la kimungu la kiroho katika nyumba ya Mungu, anarudi anatoka nje akiwa na tabasamu, huzuni ya kwanza imeondoka, amefarijika. Nyumbani mwa Bwana kulikuwa ni kituo kinachoweza kumtoa mtu aliyekunjamana uso. Majibu ya Mungu yanapatikana, makuhani wapo, wanatamka matamko yanayoleta majibu ya watu. Unajua sasa, kama matamko ya kikuhani yanayoleta majibu ya watu yakakosekana katika nyumba ya Mungu, furaha ya nyumba ya Mungu inakuwa ndogo, na andiko hili linakosa hadhi yake. Ni juu ya wakuu wa madhabahu, msimamizi wa madhabahu, kuwa mbele za Mungu hata kabla, na kuja wamewalilia pia wale watu, na wakijua mle ndani kuna watu wamekuja huku wamekunjamana. Nyumba ya Mungu igeuke, mtu baada ya kuingia akitoka ageuke, hali za mahuzuni zikimbie na raha ya kimungu iwe imeanza. Lakini jambo la nne ni mahali pa kukutana na mjumbe wa Bwana wa majeshi. Unajua Malaki 2 mstari wa 17 anasema hivi, yapasa midomo ya kuhani kuhifadhi maarifa na watu wamwendee ili kuichukua sheria ya Bwana kinywani mwake. Kwa hiyo wakienda moyoni pia wanajua mchungaji yupo. Mchungaji yupo. Na wengine wanauliza mchungaji yupo? Huku wako wanaelekea nyumbani mwa Bwana, mchungaji yupo. Na ndio maana sisi si watu wa kuhama, wa kusafiri safiri ovyo. Kuwa mchungaji si mtu wa kusafiri safiri. Tunasafiri kwa kutumwa na Bwana mahali, kutoka kituo chako kwenda kituo kingine, kiwe ni jambo maalum la kimungu, ili watu, kwa sababu ile nyumba ya Mungu imekabidhiwa kuhani wake, mchungaji wake na watu wake. Watu waje wanaulizana njiani, mchungaji yupo? Wanaambiwa mchungaji yupo. Wanangoja neno la hekima ya Mungu, maarifa ya Mungu yatokayo kwa mchungaji. Maana imeandikwa, nitampa mtu mchungaji aupendezaye moyo wangu, atakayewafundisha na katika ufahamu na maarifa. Kwa hiyo watu wana kiu, wanangoja maarifa ya Mungu kutoka kinywa cha huyu mjumbe wa Bwana wa majeshi. Nyumbani mwa Mungu kuna raha hizo. Mchungaji huko unahubiri, huko unatangaza, unafanya hivi, unashangaa watu wanashika mpaka kifua, sema asante Yesu. Yaani umepewa neno linalogusa mtu, anatoka uliokunjamana uso unatoka umekuwa nyororo. Mambo ya ajabu yananidai sana maneno ninapozungumza. Ninapokuwa, kwa kuwa mimi kweli ni mtumishi wa Mungu, kweli nimepewa hilo jina la kuitwa mchungaji na huduma ya kichungaji nimeshapewa. Nikiona haya mafundisho anayosema Bwana, naona deni langu. Na wewe mwenzangu, si upo mchungaji, si unasoma unasikia maneno haya? Hebu fikiria watu wanakimbilia huko kanisani na wewe ndio umewekwa utoe matamko ili waliokunjamana uso watoke wakiwa nyuso zao zimenyoroka. Hii kitu ndogo? Sio ndogo. Kuitwa mjumbe wa Bwana wa majeshi uliyeko duniani jambo dogo. Lakini niseme cha tano, saa ingine tunaamriwa na Bwana kwenda nyumbani kwa nyumba ya ibada ili kusema nasi mambo mambo maalum ya ghafla. Kuna mambo maalum ya ghafla. Sio kwamba ibada itakuwa lazima Jumatano.
au ya Ijumaa. Sio lazima hivyo. Tusiseme hivyo. Tukishasema hivyo basi Mungu kukaa ndani yetu yamekuwa kwamba sasa nyumba yake anayosema hamjui kwamba miili yenu imekuwa hekalu la Bwana, kwamba Mungu anaweza kuzungumza na sisi kwa jambo lolote wakati wote anapotaka. Kwa hiyo kuingia katika nyumba ya ibada ya jengo au nyumbani, kuingia rohoni ni mambo ya kawaida. Mlango wa 12 kitabu cha Hesabu mstari ule wa 4 anasema hivi: Bwana akanena ghafla na Musa na Haruni na Miriam na kuwaambia, tokeni nje ninyi watatu, mwende hemani mwa kukutania. Basi hao watatu wakatoka nje. Wakiambiwa tokeni ndani ya nyumba hii twende. Sasa ulikuwa unataka ushughulike mambo yako, toka uende nyumbani na haja nawe. Bwana akitamani twende nyumbani mwa Bwana pa ibada, au Bwana katika nyumba ya ibada kwa maana ya mwili wako kama hekalu, uwe na muda wa kukubali kwenda kuingia huko anakotaka mseme naye. Ni mahali pa kuleta furaha. Kwa hiyo katika siku ya leo nimehimiza haya mambo fulani ndiyo yafanyia, ndiyo yaliyonijia katika Bwana, ya kukumbushana na ndugu zangu tunaosikia neno la Bwana. Furaha ya kwenda nyumbani mwa Bwana isiondoke. Furaha ya kukaa nyumbani mwa Bwana idumu, iwepo. Kila mmoja afurahie kwenda nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kukutana na Bwana na kupeleka haja za mioyo na kusikia matamko ya kichungaji yaletao faraja na kuandaliwa kwa sababu ya safari tulio nayo. Matamko hayo na mazungumzo hayo yanafanyika nyumbani, katika nyumba ya Mungu. Maagizo yake na maonyo yake yanahubiriwa, yanafundishwa katika nyumba ya Mungu. Nyumba ya Mungu ibaki ni furaha ya kanisa. Kila mtu aliyeokoka achangamshwe na siku ya kwenda na saa ya kwenda katika nyumba ya Bwana. Ni roho fulani ukiiona mtu we ulio wa Mungu, unaona roho isiyochangamshwa na kuelekea ibadani, uwe ni jambo la kukushangaza kwamba hivi ndani yangu nina roho ipi? Mbona hii ya kwangu haifurahii ibada, wala ikikosa ibada haihuzuniki, inaona sawa tu. Sio sawa kukua husikii kwenda nyumbani kwa baba yako aliyekuumba. Ukiona unasikia kuwa mbali naye, una tatizo sio dogo. Hivi unavyoona ugumu wa kwenda nyumbani ibada, ndivyo ambavyo ugumu huo uko ugumu wa roho yako kurudi nyumbani kwa Mungu. Hata ukaambiwa kwamba Yesu anarudi, utakuwa huna amani, kwa sababu ni kwenda nyumbani. Ukaambiwa unajiwa na Bwana. Hata aliposema mimi naenda kuandaa mahali, nikimaliza nitakuja kuwachukua. Ukiambiwa ile siku ya kuja kuwachukua imefika, utakuwa na huzuni, kwa sababu umezoeza maisha yako kuhuzunishwa na kukaa mbele za Bwana. Kila mtu afurahie, sio tu kusali nyumbani mwa Bwana, hata kule kuambiwa kwamba siku ya kuja kwa Bwana inakaribia. Bwana yu karibu kulitwaa kanisa lake ili turudi nyumbani, asikie furaha. Na kijana wangu alikuwa amechumbia, nikawa nimetangaza kwamba siku 21 hizi, tangazo mara siku 21 hizi ataoa. Alafu pia hapo katikati nikakazana sana kufundisha na kwamba siku ya Bwana yaja kama anavyokuja kama mwivi, inatujia kama mwivi anavyokuja. Kila mmoja akae tayari. Tulipotoka nje akaniambia, mchungaji, yale maneno ya leo yamenistua. Yamekustua nini? Anasema mchungaji, yani Yesu angoje kwanza nioe jamani. Ndio nimetangaza mara ya kwanza tu. Watu wanataka kubaki, watu wanataka kuoa tu. Nyumba ya ibada iwe ni nyumba ya harusi basi. Nyumba ya ibada iwe ya kufungisha ndoa basi. Hawataki habari za kwenda mbinguni. Lakini nalifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa Mungu kwa sababu ya ibada iwe ni furaha. Nataka nimshukuru Mungu. Jambo hili ulitafakari sana, na dalili ya moyo wako ikoje unaposikia ni siku ni saa ya kwenda nyumbani mwa Bwana.
Je, unajisikia furaha? Je, ukiwa nyumbani mwa Bwana unasikia furaha? Je, ukiingia kwenye ibada ukitoka unaona changamko? Ni mambo ya kuyaangalia, ya kuyatamani. Na sisi wachungaji kadhalika. Na kushukuru Mungu Baba yetu, maneno haya ni maneno mapya, yanahimiza, yanazungumza. Kama kuna kitu tumepoteza ni furaha ya ibada. Kizazi chetu, e Mungu, kisipoteze. Makuhani tuliopo tusiachilie nafasi ikakosekana kitu cha kimungu kiletacho amani, kiletacho majibu katika watu, katika nyumba ya ibada, ili wale waliokuja ibada wakiwa wamekunjamana uso wakati wa kuja, watoke na furaha kwa matamko ya kichungaji ambayo ni matamko yatokayo kwa Mungu, kwako Baba, na sisi tukiwa wajumbe wako Bwana wa majeshi. Na kushukuru kwa maneno haya kwa jina la Yesu Mwokozi Bwana wetu. Amina.